Kesho mimi kama Gen Z niko na miaka 16 na nusu. Vijana tibim, Vijana oye!
Tibim!
Vijana ria! Vijana chua!
Chua!
Sisi tuko nyuma ya Babu Owino. Jana nilikuwa kwa mazishi ya ndugu ya Eric Omondi, nilikuwa Siaya, niliona kitu tofauti. Raila mwenye ako leo sio Raila ule wa kitambo. Are you getting that right?
I get it right.
Thank you.
Right.
Thank you. Thank you. Thank you.
Amezaliwa upya.
Tunakuget,
Raila sahi amerochi. Raila amerochi akakuwa kijana mdogo.
Amerochi.
Raila alisema kitu jana. Raila aliongea na uchungu, uchungu sana. Jakomu huyo malit malit malit. Jakomu akasema sahi amefungwa. Mimi nakuambia Baba Raila Amolo Odinga, thing one, hiyo kama fungua utoke.
Kwa parero.
Thing two, wachana na mambo ya AU wanakudanganya. Thing three, usipande ndege ya hao watu wameshindwa na kazi. Azimio tibim.
Tibim!
Azimio ria.
Ria!
Babu ria.
Ria!
Babu tibim.
Tibim!
Babu ria.
Ria!
Babu chua.
Chua!
Ya tatu, mimi naambia Baba Raila Amolo Odinga, mimi naitwa Mr.
Wuon piny.
Kimbikimbi na kwa ida hapo mimi ni kijana mdogo hata you know. Tafadhali simama na Wakenya. Mambo na AU wanakudanganya. Baba, wakati ulianza mambo ya AU, uchumi ilipanda pa. Wakati ulianza mambo na AU, ndege iligonga gola chini kangala ikawaka moto. Ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli uongo?
Kweli.
Baba, wakati ulienda juu, finance bill imepanda. Sasa inanyonga masamba. Muliona Citizen, Ramogi na KBC, William Ruto akipewa microphone ajibu maswali alisendwa. Ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli uongo?
Kweli.
Gen Z Gen Z Gen Z.
Eh. Yeah. Eh.
Na tafadhali kama unanirekodi na simu ya ginene Motorola, tafadhali zima hiyo simu. Ya tatu, mimi nasema hivi, hii ni generation yenye imekuja, tunasapotiwa na Mungu, tunasapotiwa na malaika, majini tuko nayo mpaka shetani kwa upande yetu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Thank you. Saa hii tunaenda State House.
Malizia.
Tunaenda State House. Tunaenda State House. State House eh? State House ah. Tunaenda State House. Kesho.
Bonga wanafunga.
Kesho. Gen Z tukutane kwa Twitter inaitwa ngoa. Twitter X. Tukutane kwa Instagram. Nani utanyamaza ama nipige hiyo mdomo yako?
Huyu jamaa anatusumbua hapa.
Umbwa wewe. Tukutane kwa Twitter, tukutane Instagram na kadhalika. Tunataka Kenya yenye iko na reform. Wa Kenya, kama umesikia umefinywa, umefinywa matako, imefinya kamwiso, toka kwa barabara. Ukiwa sawa, kaa kwa nyumba, hatukutaki. Sisi kama Gen Z tunapigania Kenya. Wenye watakufa wakufe. Watu kama Nuru Okanga ni waoga, wanalala kwa nyumba, wacha walale.
Wabaki wabaki.
Watu kama Gaucho ni mamama, wanalala kwa nyumba, wacha walale.
Na mwingine.
Omosi wana hawa anaweza piga simu anafukuzwa, alale. Gen Z, Gen Z, hii yetu ni digital ya kina Nuru Okanga, Omosi wana hawa na Gaucho na Kimbikimbi, hiyo ni analog.
Eh! Ah!
Sasa hii tuko kwa digital. Sema digital.
Digital.
Sema digital.
Digital.
Tuna deal na iPhone na simu. Tafadhali kama wewe ni Gen Z, make sure uko na Samsung. Uko na nini? Simu ya Samsung?
Sio hii.
Hiyo ni Motorola, hiyo ni kabambe. Ukuwe na simu ya iPhone, Samsung ama hiyo ingine ya Nokia. Tecno peleka kwa store. Ya mwisho. Tulikuwa kwa mazishi ya ndugu ya Eric Omondi, anaitwa Fred Omondi, may God bless, may your soul rest in peace.
Rest in peace.
Kitu ya kwanza nataka kusema hivi, nashukuru Raila Amolo Odinga. Sababu gani? Kumbe Raila Amolo Odinga sio president ya watu wenye wako na pesa, ni president ya wanyonge. Eric Omondi hana pesa, Raila alisimama na yeye. Nashukuru Orengo Jimmy sababu alikuja pale na kazi yenye anachapa ni kazi mwafaka. Kuna mtu anaitwa Wandayo Pio alisimama na yeye. Alafu our president, future president Luo Kingpin Babu Owino alikuwa pale.
Tunamshukuru Babu Owino, lakini Wakenya eh? Wakenya, wakati mnaenda kwa nyumba zenyu kuomba, tafadhali ombeeni huyu kijana anaitwa Babu Owino, songa hana akili. Ombeni Babu Owino tafadhali aishi kesho. Ya mwisho nikimalizia, paybill hii ya Nuru Okanga. Nuru Okanga, nisaidie hiyo paybill tafadhali, nisaidie tafadhali.
Acha.
Ndugu zangu wote wenye mnanitazama, ni ukweli Nuru Okanga kuna shida. Mnajua watu wengi wanaonanga tukiwa Jacaranda sisi ni wanatuita maceleb. Hawajui maana ya celeb na hawajui maana ya TikToker. Tunapitia shida. Kuna njaa, unalala kwa nyumba juu umeitwa TikToker. Weka hii kitu kwa kifua usiku wa manane. Nitakupiga kofi. Weka namba nione. Kitu ya kwanza hii ni inaitwa lipa na M-Pesa. Yeyote mwenye ako na simu. Mimi naomba wenye wananifollow wote Kenya nzima, ninaomba kwa unyenyekevu. Kuna wakati wa furaha na wakati wa shida. Mwenye anashika microphone naye ni mkora. Kitu ya kwanza, kama uko na pesa yako kidogo kwa wiki, Okanga kwa karibu ama yuko? Okanga kwa hapa, tafadhali kuja.
Kwa siku ni 10,000.
Kuja, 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 kuja. Nuru Maloba Okanga, kwa siku unalipa dawa pesa ngapi?
Kwa siku ni 10,000.
Kwa siku Nuru Maloba analipa, weka hiyo kitu nitakupiga kofi. Kwa siku Nuru Maloba Okanga analipa dawa 10,000. Mtoto akuna ugonjwa ya figo. Mnajua figo ni nini? Figo ndio chombo chenye ina purify damu kwa mwili ya binadamu. Mtoto ni mdogo. Tunaomba Mungu, kama mtu ameroga huyo mtoto, hiyo ugonjwa imrudia hali akufe. Lakini kama unaweza tusaidie tafadhali. Mungu atusaidie na wenye watatusaidia. Paybill ni 40, inaitwa paybill. Inaenda kwa lipa na M-Pesa. Ukiwa na kitu yako kidogo, ingia kwa buy goods till number 45 42 25 4. Jina inakuja Nuru Okanga Maloba. Tunaomba kwa jina la Mungu. Sisi ni kama wanabunge, inafika wakati kila mtu lazima arudi kwa nyumba yao. Nuru ako na shida, lazima tushikane na yeye. Naomba kama unanisikiza mahali huko Kenya nzima, ukiwa uko UDA ama kwa Azimio, Nuru ndiye hana akili, lakini mtoto ako na akili. Support mtoto, wachana na Nuru. Support mtoto, tuishi poa. Asanteni sana.